Walisikiaje? Yaani baada ya kuingia kwenye maji na kutoka ulijisikia sikiaje?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Valeria Kasiani Mtweve. Namshukuru Mungu nimeweza kubatizwa mahali hapa. Nina robo tatu mwaka kuabudu katika kanisa hili, nimepata neema ya kubatizwa mahali hapa. Namshukuru Mungu sana. Asante sana Bishop, nakushukuru sana. Na nipo mbele ya hawa wenzangu na wawakilisha. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Jana kulikuwa kuna hali mbaya, kuna mvua, lakini Mungu alituwezesha tukaweza kwenda kule kuwa na mchungaji Asenga, mchungaji Stanley na mchungaji Manumbu. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi nilijisikia vizuri sana. Nimeona yani kama hivi mnavyoniona mimi ni mfupi lakini nimekuwa mrefu ghafla.
Ubatizo unamrefusha mtu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, sijui kwa wenzangu.
Amen. Hebu mwingine naye.
Nadhani na wenzangu pia walijisikia hivyo.
Hebu mmoja aseme naye, mwingine mmoja hapo naye azungumze. Yeye umesikia ulikuwa mrefu, ubarikiwe sana. Mwingine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nelson Enoki, ni mtoto wa hapa hapa kanisani, nimelelewa hapa, nimekulia hapa na nahudumu hapa kwa The Joy Bringers. Ninamshukuru sana mchungaji kwa kutoa neno kwamba watu wanaotaka kuokoka na watu wanaotaka kufufuka upya, kuzika vitu vya kale na kufufua vitu vipya waje Jumamosi. Na mshukuru Mungu tulipata nafasi kama timu mnavyotuona, tulibatizwa na wachungaji walikuwepo, mchungaji Manumbu, mchungaji Stanley, mchungaji Asenga na baadhi ya wainjilisti. Kusema kweli, kwa upande wangu mimi nilipata nafasi ya kipekee sana, kwa sababu toka nilivyoanza sijawahi kunena kwa lugha. Nilivyotoka kwenye maji nilinena kwa lugha.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili. Amen, amen.
Kwa hiyo sina budi kumwaibisha shetani katika madhabahu hii ya Mlima wa Moto, kwa sababu nimezaliwa upya, nimefufuka upya.
Amen.
Amina.
Mnaona vipawa hivyo jamani? Vipawa mnaviona vikianza kuchipuka, vipawa ndio hivyo. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Basi naomba wachungaji tuombee hawa ndugu zetu tafadhali, tuombee hawa ambao hakika naona vipawa viko ndani yao, anasema wamefufuka, wamezika utu wa kale. Karibu Mchungaji Stanley, tuwabariki hawa watu. Haleluya.
Amen. Kanisa, elekeza mkono wako hapa. Hili ni kanisa wenzetu ambao wamepokea nguvu mpya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kundi hili ambalo Bwana wamekubali kuzika utu wa kale na wamepokea utu mpya. Hivi leo chini ya madhabahu hii ya Mlima wa Moto tunawasimika mbele zako kwa ajili ya ukamilifu wa imani yao, wakaendelee kukua katika kimo na hekima, wakikupendeza Mungu pamoja na wanadamu. Wape kiu ya kudumu katika fundisho la kweli, wape kiu ya kukupenda, kutumikia. Tunaachilia mafuta mabichi ndani yao, vipawa vyako ndani yao Bwana, vikafufuke, vikainuke, wakawe vyombo vipya katika kazi yako Bwana, wakakutumikie katika nafasi mbalimbali, kama Mungu unavyowaita wanaume na wanawake, vijana na wazee, mabinti na watoto. Bwana ukawatumie wakawe faida katika mwili wa Kristo. Bwana ukawajaze maarifa yako, ukawafunulie siri ya neno lako, ukawape kukujua zaidi, ukawamiminie mafuta ndani yao, wakadumu katika utakatifu, wakadumu katika kupendeza Mungu na wanadamu, wakawe faida katika ufalme wako, wakakuzalie matunda na yakakae katika jina la Yesu. Tuna Ficha ndani ya damu yako takatifu, adui asiwaguse, mabaya asiwarudishe nyuma. Tunakataa kila roho ya vikwazo, roho ya kurudi nyuma isitajwe ndani yao, wakadumu kupenda, wakaenda utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen.